Kwa wabunge na madiwani, huu mwaka mmoja uliobaki wa kutekeleza ilani sio mwaka wa kulala, ni mwaka wa kuchapa kazi, ni mwaka wa kuchapa, ni mwaka wa kukamilisha viporo ambavyo havijakamilika, ni mwaka wa kutatua shida za wananchi kama ambavyo tumefanya katika miaka minne. Tuongeze kasi zaidi, tuwafikie wananchi, tuwatembelee wananchi, ili tuhakikishe mwaka huu uliobaki tunatekeleza ilani kikamilifu kabisa kabisa. CCM oye! Shinyanga oye! Na Chama cha Mapinduzi hapa Shinyanga lazima kiendelee kuhakikisha kinadhibiti nidhamu, kuhakikisha viongozi walioko madarakani ambao muda wao haujaisha wapewe nafasi ya kuendelea kukamilisha kazi ya kutekeleza ilani kwa wananchi. Lazima tuendelee kudhibiti utulivu wa madiwani wafanye kazi. Asije akatokea diwani hapa akasema mimi sikuweza kumalizia mwaka wa mwisho kwa sababu kulikuwa na vurugu na chama kilikuwa hakijatusaidia, kwa sababu tutaulizwa ilani namna tulivyoitekeleza. Madiwani hawa ni wa CCM, mbunge huyu ni wa CCM, tumpe nafasi ya kufanya kazi zake za kutekeleza ilani kwa utulivu. Maana unajua uchaguzi ukikaribia kunakuwa na mambo mengi kweli. Wako watu wanaitwa madalali wa uchaguzi. Wao ukishafika uchaguzi tu ndio kipindi chao cha kuvuna. Kweli sio kweli? Yaani wao ndio wanatafuta watiania. Bana wewe ugombei? Mbona umekaa kaa kama mbunge? Kweli yeye sasa, unatosha bana. Kwa mfano ukitenga mia kadhaa kadhaa, ukiweka kadhaa kadhaa, mimi nitakusimamia. Anatengeneza mazingira ya kuvuta mpunga kutoka kwa huyo bwana. Na wako wasaidizi wa madalali. Maana dalali kuna wakati haendi yeye, anawapambe. Bwana unataka kata hii bwana, lazima ukamuone Masanja. Masanja kawashika mkononi wote viongozi wa kata. Kamati ya siasa iko hapa, mimi nitakupeleka.